Hao wote unaoona hapa, hao wote wote wote, mtume, nimewauliza mtume, wote walikuwa wana changamoto ya kupata kazi.
Wangapi? Wote. Chaupa, una uhakika wote? Wote. Wote hao.
Wote hao unaowaona, baada ya kuandika kesi zimeisha.
Wengine miaka mingapi?
Huyu dada ni miaka 8, huyu hapa miaka 6, ambao walikuwa wanahangaika kutafuta kazi, na huyu
Yule mwingine yule kule miaka 3.
miaka 3.
Mwingine wewe miaka mingapi mwenye miwani?
Miwili.
Miwili.
Ndio.
Hampati kazi. Nini kimetokea Chaupa?
Lakini baada ya kuandika kesi zimeisha tu, wote unaowaona hapa wamekwisha kupata kazi mtume.
Ndio. Tayari.
Na huyu Jumatatu anakwenda kuripoti, ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoni hapa msimame. Nyie wote msimame hapa.
So kuna taarifa hapa.
Ndio.
Hawa wote walionyanyua mikono walikuwa wanauza kiwango kidogo sana katika biashara.
Kazi biashara.
Ndiyo mtume.
Aha.
Waliandika kesi iishe ili wauze wingi kwa wingi.
Wauze kwa wingi.
Sasa hivi wote wanasema mauzo yamepanda.
Wote mauzo wamepanda.
Ndiyo mtume.
Wewe umepandaje mama?
Mimi baba nilikuwa nauza hadi 2000.
Ulikuwa unauza 2000. Sasa hao wote ni nini Chaupa?
Mtume, hao wote ni wale wa kesi za magonjwa.
Walikuwa wanaumwa
Ndio, huyu dada alinyolewa nywele kwa muda wa miaka 4 na wachawi, kichwa kizima.
na wachawi.
Amesema baada ya kuja hapa kuanza kutumia maji na mafuta ya upako, nywele mtume ndo zimeanza kuota taratibu, kuna baadhi, kuna magepu pia.
Pigieni Yesu makofi. Ulikuwa una nywele kwa miaka mingapi?
Ndio, miaka 4.
Hamna nywele kabisa.
Ndio mtume.
Baada ya kutumia mafuta upako ndio hizo zimeota.
Nimepona nywele ndio zimeanza kuota.
Wameanguka waliocheza na maisha yako. Ndio.
Lakini pia huyu mtoto unayemuona hapa mtume amesumbuliwa na kifua kwa muda mrefu. Mama yake anasema baada ya kuja kuandika hapa kesi zimeisha, mtoto ameweza kujisaidia kwa haja ndogo tandu.
Ndio. Tandu.
Tandu. Huyu hapa mtume kwenye picha mtume.
Njoo hapa. Njoo hapa. Pigieni Yesu makofi mazuri.
Aposto, kesi za magonjwa zinaendelea kuisha hapa.
Nini kimetokea?
Kesi ya mtoto kutolewa figo imeisha mtume.
Alikuwa atolewe figo.
Ndio mtume. Mamake anasema mtoto alikuwa na kansa kwa muda wa mwaka mzima.
Kansa ya figo.
Ndio mtume. Ndio mtume.
Aha.
Jumapili walikuwa wanafuatilia ibada ya kuchana kesi wakiwa nyumbani.
Ndio.
Baada ya kuchana kesi na kuchoma ile karatasi, daktari akampigia simu Jumatatu kwamba mpeleke mtoto hospitali.
Ndio.
Baada ya kufika mtoto anapimwa, vipimo vinaonyesha kwamba hana kansa ya figo.
Aha.
Daktari anasema kwamba figo yake inafanya kazi vizuri na hatolewi tena figo.
Pigia Yesu makofi ya juu. Njoo, njoo. Mama, mama, mtoto alikuwa atolewe figo.
Ndiyo Aposto, alitakiwa atolewe figo, alisema figo yake ina kansa na ina uvimbe mkubwa, yaani haifanyi kazi.
Ina kansa. Ilikuwa imeharibika. Baada ya kuchana kesi
Baada ya kuchana kesi Jumapili hiyo hiyo, dokta ananipigia simu anasema mlete mtoto.
kwenda kumcheki,
Kwenda kumcheki, wanasema mama, mbona figo zote mbili zinafanya kazi na hata hivyo hawezi kutolewa figo. Wewe umefanya nini? Umempa dawa gani? Nikasema sijampa dawa, ila naabudu kwa Mwamposa.
ukawaambieje? Pigia Yesu makofi.
Mafuta na maji ndio nilompa tu, maji na mafuta ndio nilompa, sina kingine.
Ukasema maji na mafuta.
Mungu shahidi. Akasema mama, kaendelee kusali na mimi niombee, mtoto wako amepona.
Daktari amesema nao maombee.
Amesema niombee niishi miaka mingi.
Ay, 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 ay. Njoo, njoo mtoto na mama yake. Nataka muelewe nini kinafanyika. Alikuwa anasumbuliwa nani?
Alikuwa anasumbuliwa na kifua mwaka mmoja.
Kwa miaka mingapi? Anateseka. Baada ya kuchoma ile kesi kwa imeisha, uliandika habari ya mtoto.
Niliandika habari ya mtoto, kesi ishe, akajisaidia tandu pale pale.
Ukiwepo pale pale. Tuone tandu huyo. Oh, haleluya. Amejisaidia ukiwepo. Ndio kampiga picha. Kifua kinauma tena.
Kifua kibani sasa hivi.
Umepona. Umepona. Unaitwa nani?
Devi.
Umepona. Nani amekuponya? Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kumponya mtoto huyu, tukufu ni wako. Jesus name. Sasa nataka tu nimalize niwabariki.
Apostle, kesi zimeisha hapa.
Nini imetokea?
Hawa wote hapa waliopanga mstari walikuwa hawaoni siku zao mtume.
Wote kwa muda gani?
Hawa wote walikuwa hawaoni siku zao.
Hawa hapa wawili walikuwa hawaoni kwa miezi 3, mama hapa alikuwa haoni kwa miezi 11, lakini pia alikuwa haoni kwa miezi 3, huyu alikuwa haoni kwa mwaka mmoja.
Ndio.
Sasa hivi tu baada ya kuandika yale maombi ya kesi kuisha, wote wanaona siku zao.
Wote mmeona? Mmeona siku zenu?
Ndio mtume, nimefurahi.
Mmefurahi? Pigieni Yesu makofi. Njoo hapa. Nini kimetokea?
Kesi zimeisha hapa mtume, katika upande wa ndoa.
Aha. Ndio.
Wote hao nawaona wamesimama mbele hapa mtume. Wengine walikuwa hawana amani kwenye ndoa, wengine wachumba walikuwa hawatoi mahari.
Wachumba.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Lakini baada ya kuchana kesi, karatasi za maombi ya kesi, waume zao wamerudi na wengine tayari wamekwisha kutolewa mahari.
Pigia Yesu makofi. Njooni hapa. Haya haya. Na hawa nyuma nini kimetokea?
Apostle, kuna taarifa hapa.
Nini kimetokea?
Hawa wote walikuwa na kesi za kudhulumiwa ardhi.
Kudhulumiwa ardhi wako wapi?
Hapa mtume.
Ndio.
Huyu mama kwa miaka 12 alikuwa na kesi ya ardhi.
Ardhi.
Ndio mtume.
Amedhulumiwa.
Alidhulumiwa.
Aha.
Aliandika maombi yake na sasa hivi anasema tayari ile kesi imekwisha na ameshinda ardhi.
Ndio.
Tayari ardhi ako nayo.
Pigia Yesu makofi. Mwingine.
Apostle, kesi zimekwisha hapa.
Aha.
Hawa wote walikuwa na changamoto ya kupata mashamba na viwanja.
Ndio.
Lakini baada ya kuandika kesi zimekwisha, wakachana zile karatasi na kuzichoma. Wote wamepata mashamba pamoja na viwanja.
Wote hao mmeshapata wiki moja.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njooni hapa. Sogea hapa.
Mtume, kesi nyingine ni kwa hawa hapa watu wawili.
Tumalize.
Baba alikuwa anasumbuliwa na sukari, anasema ilikuwa inakuwa 21.5, na kijana pia anasema ilikuwa inafika mpaka high level huyu mtoto, lakini sukari baada ya kuandika kesi zimeisha tu, baba sukari yake imekuwa 5.9 na kijana anasema sukari yake imekuwa iko level ile normal.
Sukari. Huyu mtoto sukari. Ndio. Ndio. Pigia Yesu makofi. Njooni hapa.
Lakini pia mtoto mdogo hapa,
Huyo hapa mwingine ni mtoto nini?
huyu mtoto alikuwa na tatizo la kutokusikia.
Ndio.
Mama yake anasema baada ya kuandika kesi tu zimeisha, alikuwa kiziwi, alikuwa asikii kabisa.
Alikuwa kiziwi kabisa. Alikuwa asikii.
Ndani ya wiki 3 alikuwa ametoa funza mmoja kwenye sikio baada ya kumpaka mafuta na kuandika kesi kuishi.
Asikii. Nini kimetokea? Kwenye sikio. Funza
Mdogo wake tulikuwa tulali mpaka nyumbani baada ya kuua nyoka.
Kwa nini? Alikuwa na shida gani?
Mtoto tangia alivyofikisha miezi 4 alikuwa anaumwa tu.
Huyu
Yupo nyuma alikuwa anasumbua, wote wanasumbua.
aliyetapika ni yupi?
Alotapika yupo nyuma harusi.
Alikuwa anasumbuliwa tumbo.
Alikuwa anasumbuliwa na tumbo na ufaulu wake anafeli tu.
Nini kimetokea?
Baada ya kutapika sasa hivi ya jambo amepona.
Mliandika kesi ishe. Ametapika nini?
Jumapili ametapika funza na tumeua nyoka.
Lete hiyo picha. Lete funza kwanza mama. Password umepoteza. Mpaka unatetemeka.
Baba. Na miaka tu 7 na watoto.
Na watoto.
Mume wangu anitaki, baada ya ushuhuda hivyo mume wangu karudi.
Mume wako alikuwa hakutaki miaka mingapi?
Anitaki miaka 7.
Baada ya mtoto kutapika funza,
Mume wangu karudi na nauli kanipa yeye.
chukua vizuri. Ametapika mtoto wako hii funza. Unaweza kuona mtoto ametapika funza. Nini pale?
Mtume, dada anasema tangu mwaka jana mwezi wa 3 alikuwa ana mimba.
Toka mwaka jana mwezi wa 3 na mimba.
Ndio, lakini cha ajabu kila mwezi alikuwa anaona siku zake.
Ndio.
Baada ya kuja hapa kuandika kesi zimeisha, tumbo lake limerudi.
Aha. Lilikuwa limepotea.
Yaani mimba ilikuwa imepotea na ana mimba ya mwaka mmoja hapa alipo.
Aha.
Baada ya kuandika kesi zimeisha, tumbo lake limerudi na mtoto ndani anacheza vizuri.
Pigia Yesu makofi.
Na anasema sasa hivi anasikia kiuno kinamuuma.
Unasikia kiuno tena?
Kiuno kinauma sana.
Unataka kwenda kuzaa leo?
Beni,
Unatamani ukazae leo?
hapana.
Unataka kuzaa leo?
Nisaidie tu, nimechoka.
Na kuuliza unataka kwenda kuzaa leo?
Sawa.
Njoo hapa. Mimba mwaka mmoja na ilipotea, sasa imerudi na anasikia uchungu. Wewe unajua kupima mimba? Hai, pima tu. Tafute mtoto.
Yuko wapi?
Yuko hapa, kichwa kimelala hivi.
Kimelala huko. Nataka uelewe. Mama, mimba ilikuwa imepotea.
Ndio, nilikuwa naingia kwa mwezi mara mbili.
Ulikuwa unaenda kwa siku zako kwa mwezi mara mbili.
Kwa mwezi mara mbili.
Na mimba ikawa haipo.
Mimba
Baada ya kesi kuisha, mimba imerudi.
mimba
Nyosha mkono juu. Hawataiba watoto wenu tena. Sasa utaenda kujifungua na utazaa vizuri. Naamuru uchungu uanze na ukajifungue salama. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Simama, muinue, muinue. Vaa viatu vyako. Unasikia nini mama?
Nimesikia kitu kimetoka kizito.
Kizito. Haya, nenda huko tayari.
Amina.
Kajifungue vizuri. Kuna mtu alikuwa na kansa au HIV amepona? Umeenda kucheki kansa? Umeenda kucheki HIV? Kansa. Baada ya kuandika umeenda kucheki? Umeenda kucheki? Ipo tena?
Amna.
Kesi imeisha.
Imeisha. Nilikuwa nina uvimbe na humu umeisha.
Ulikuwa na uvimbe pia? Na kansa. Imeisha.
Amna.
Pigia Yesu makofi. Nenda panda hapo juu. Wewe ilikuwa nini? Kansa ya ziwa. Uliandika lini?
Jumapili.
Jumapili.
Ndio.
Umeenda kucheki?
Uvimbe umeisha kabisa kwa sababu
Uvimbe umeisha kabisa. Nenda ukacheki, hakuna kansa tena. Naomba inueni mikono yenu juu. Watu wote tuinue mikono huku. Sema asante Yesu kwa kuwaponya na kuwatendea hao.
Lift up your hands here. Say thank you, Jesus, for healing them and
Na kwa ushuhuda wa hawa na mimi namshinda shetani.
for their And I also conquer the devil.
Kwa ushuhuda huu wa watu hawa na mimi leo namshinda shetani.
With the testimony of these people, I also conquer the devil.
Kesi zimeisha.
Cases are finished.
Kesi za magonjwa zimeisha.
The case of disease are finished.
Kesi za umaskini zimeisha.
The case of poverty is finished.
Kesi ya kukosa kazi imeisha.
The case of lack of job is finished.
Kesi ya kukosa ndoa imeisha.
The case of lack of marriage is finished.
Kesi yangu imeisha.
My case is finished.
Yesu amemaliza kesi.
Jesus has finished the case.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Baba nakushukuru. Sogeni na Pokea baraka.
Father, I thank you.
Pokea baraka. Tukufu kwa Mungu aliyekutendea, usionewe tena. Yesu amekuweka huru. Kwa jina la Yesu Kristo, inua mikono juu. Pokea baraka. In Jesus mighty name. Pokea baraka. Nimewabariki. Msiwe na kesi tena na usionewe tena. Usiwe na msiba huo tena. In Jesus mighty name. Pokea baraka. In Jesus name. Kesi zimeisha. Yesu amewaponya. In Jesus mighty name. Usiwe na msiba huo tena. Amen. Nenda ukakae, nimekubariki. Kesi imeisha. Kuna mtu ameguswa na maji? Pokea. Kesi hiyo imeisha. In Jesus name. Nyosha mkono juu. Kesi zote za magonjwa zimekwisha, madeni zimekwisha.
All the cases of diseases are finished, debts are finished.
Usiwe na msiba huo tena.
Do not have that funeral anymore.
In Jesus name. I bless you.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus name.
Nakubariki. Kwa jina la Yesu.
Nimekubariki.
I've blessed you.
Nyota yako ikang'ae.
May your star shine.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.